I've been playing in the rain at Jabulani, and I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Kama MC ameanza kuchoka sasa hivi.
Kabila la Wajita na Wakerewe wamekuwa na utani mkubwa kwa muda mrefu. Hilo linatokana na mila na tamaduni kadhaa zinazozunguka makabila haya mawili. Wamekuwa na mitazamo mbalimbali ya kila kabila, iwe chanya au hasi. Wajita wana mtazamo kuwa wanawake wa Wakerewe ni wahuni sana. Wanaamini hivyo kutokana na sababu mbalimbali. Kwanza, binti wa Kikerewe akiwa na umri wa miaka 12 hufundishwa tabia ya kuzivuta sehemu za siri kila mara, na jambo hili lilifanya wanawake wa Kikerewe kuwa na kiungo hicho kuwa na urefu hata wa inchi 5. Jambo hilo likiaminika kuwa waliweza kufurahia zaidi tendo la ndoa wakiwa na wanaume. Kabla mwanaume hajamuingilia mwanamke huyo, kwa mila za Wakerewe, basi huwa na wajibu wa kushika kiungo hicho, na jambo hilo linamsisimua mno huyo mwanamke. Kulingana na mila za wanaume wa Kerewe, mwanamke ambaye hana kiungo hicho kirefu havutii kimapenzi. Lakini huku Wajita wakiwatania wanawake wa Kikerewe kuwa ni makahaba kwa kuwa na kiungo hicho kirefu.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always
Hayo yote ni ya dunia nayajua, si ajabu yalonifika natambua. Hayo yote ni ya dunia nayajua, si ajabu yalonifika natambua. Hayo yote ni ya dunia nayajua, si ajabu yalonifika natambua. Hayo yote ni ya dunia nayajua, si ajabu yalonifika natambua. Hayo yote ni ya dunia nayajua, si ajabu yalonifika natambua. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya.
Ataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani.
Kwa hiyo naweza kusema ndiyo maana makabila mengi yalisisitiza kuoana yenyewe kwa wenyewe ili kuweza kuficha baadhi ya mambo ya makabila yao yasijulikane na makabila mengine.
Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya duniani. Nami Mola atanilinda ya dunia, na mabaya yataniponya.
Msikilizaji wangu, swali ubaoni ni je, kukataza kuoa kabila lingine lilikuwa kosa? Na hakika msikilizaji wangu, jibu nalo. Kulingana na mila za Kikerewe, mwanamke haruhusiwi kula nyama ya mbuzi, nyama ya kuku, nyama ya samaki wakubwa, hivyo ni vyakula vya wanaume tu. Jambo hilo linafanya wanaume wanapokula vyakula hivyo huwa hawasumbuliwi na wanawake Kikerewe, nao linawafanya Wajita kuzidi kuwazodoa Wakerewe na kuwacheka kuwa wanaume wao hujipendelea zaidi ya wanawake wao.
Nami Mola atanilinda.
Kaka, nimesoma hiyo barua yako, nimefahamu usemayo, nakuja usiwe na shaka. Nakuja, nakuja, oh, usifikiri nimekwisha sahau. Mpenzi wangu jitulize, hakika mimi nakupenda. Usizunguke roho yako bure, nipo hapa, mimi ni wako wewe. Maneno niliyokuwa nayo yote nimeshakwambia.
Wakerewe ni kabila ambalo halikuwa linafanya tohara ya wanaume. Kwa hiyo Wajita walikuwa wakiwatania Wakerewe kuwa mwanamke wa Kijita hawezi kutembea na mwanaume Mkerewe kwa kuwa ni mchafu. Mtu hawezi kufanya mapenzi na mwanamume ambaye hajaenda tohara. Hoja hii ya uchafu pia inatazamwa hadi katika chakula Kwani Wajita wanasema kuwa hawawezi kula chakula pamoja na Wakerewe kwa kuwa hawajakwenda jandoni. Wakerewe wamekuwa na hoja nzito dhidi ya tohara hiyo ya wanaume, wakidai kuwa kwa nini kiungo hicho kimeumbwa hivyo na Mwenyezi Mungu na kwa nini kiondolewe? Mungu angeweza kukiumba kilivyo baada ya kufanyiwa tohara. Kwa nini mwanadamu akifanyia modification? Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na maamuzi ya Mungu. Wakerewe wanasema huku ikibainika kuwa mwanaume huyo kufanyiwa hivyo, huku inapobainika kuwa mwanaume huyo kafanyiwa hivyo, hataweza kupewa majukumu yoyote katika jamii ikiwamo uongozi. Msikilizaji wangu, tilia maanani yale makabila yanayofanya tohara kwa wanaume. Mwanaume ambaye hajatahiriwa hawezi kupewa baadhi ya nafasi. Vile vile hata katika makabila yale ambayo hayatahiri ilikuwa na dhana hiyo pia.
Kama MC ameanza kuchoka sasa hivi.
Msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu kwa leo naishia hapa. Hao ndio Wajita na watani zao Wakerewe. Kwa hakika msikilizaji wangu, popote ulipo, unaweza kuwa na maswali ambayo unaweza kuuliza, na kumbuka tu nambari yangu ya simu ipo na barua pepe. Unaweza kuuliza swali hilo na mimi MwAnA kWeTu nikakujibu swali moja baada ya nyingine, lakini sina hakika kama majibu yote nitakuwa nayo, lakini nitawauliza wale ambao ni wataalamu waliofanya tafiti katika kabila hizi mbili, yani Wakerewe pamoja na Wajita. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kuwa mimi ninakupenda sana.